Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amesema anatamani kubadilisha jina la hospitali ya magonjwa ya akili la Mirembe kwa sababu watu wanaoenda katika hospitali hiyo wanaonekana kama ni machizi. Ummy ameyasema hayo leo Ijumaa Oktoba 28 mwaka 2022 wakati akizungumzia mpango wa mafunzo wa ubingwa bobezi kwa watumishi wa umma. Amesema ameshamwelekeza mkurugenzi wa maendeleo ya mafunzo na rasilimali watu kuhakikisha huduma za matibabu ya afya ya akili zinapatikana hadi ngazi ya chini.
Lakini kubwa umezungumza afya ya akili. Kwa kweli mpango wangu mimi na nimeshamwelekeza hapa mkurugenzi wa mafunzo wa maendeleo ya mafunzo na rasilimali watu, tunataka huduma zipatikane katika ngazi ya chini. Tunahitaji, tumekubaliana tutaanzisha diploma, si ndio?
Ndio.
Umelisema hili neno? Hukulisema?
Sijalisema.
Hajalisema. Diploma kwa ajili ya wauguzi wa magonjwa ya afya ya akili.
Magonjwa ya afya ya
Walikuwepo zamani, ikafutwa. Sasa mtu unasubiri mpaka afike Muhimbili, mpaka afike juu kule sijui Mirembe, hatutaki. Alafu Mirembe natamani hata nibadilishe jina la hospitali ya Mirembe kwa kweli. Kwa sababu ukienda Mirembe pale unaonekana ni chizi, wewe una matatizo. Afya ya akili ni tatizo ambalo linampata kila mtu. Ni kama vile afya ya mwili. Leo umepata tatizo, unasikia una mafua, kichwa kinauma, ndio afya ya akili hivyo hivyo. Leo unaweza usiamke vizuri, ukajisikia mood imeharibika, ukajisikia hivi. Kwa hiyo ni kama vile afya ya mwili inavyopata mtete katika misukosuko, afya ya akili pia inapata misukosuko. Kwa hiyo muhimu, mtu akipata tatizo la afya ya akili, tunataka apate huduma katika mazingira yenye staha ya kuthaminiwa na kuheshimiwa utu wake. Kwa hiyo tunarudisha pia kozi hii ya diploma ya uuguzi katika afya ya akili. Nadhani mwaka wa fedha hili jambo tutalianzisha. Swala la gharama limesemwa na kubwa. Mimi kwa kweli nataka kusema kama ulivyosema George Mbara, bado konsani yangu kubwa ni katika hawa madaktari bingwa bobezi wa mishipa ya fahamu. Na ukiangalia tuna hafiki, tuna wangapi? 40.
Around.
Hafiki hata 40, hata hafiki 60. Kwa mimi tutakuja nadhani tujipange tuone ni jinsi gani tutaweka labda vimotisha zaidi vya kufanya watu wakasome. Shida yake pia badala unasoma muda mrefu pia.
Yeah.
Nadhani ndio shida nyingine kwamba mtu anaona nina first degree yangu ya medicine na nikiwa bingwa miaka miwili naenda kusoma labda bingwa wa kina mama, magonjwa ya uzazi na watoto, labda magonjwa ya afya ya akili, labda magonjwa ya upasuaji. Lakini sasa ile pia alafu inabidi uongeze. Kwa hiyo ndio kitu kingine kinachofanya watu wanaona nasoma muda mrefu. Labda pia tutaangalia na level zao katika ajira, mimi nadhani. Na mimi nadhani ipo haja tutaliangalia kwa ujumla wake. Lakini nawashukuru sana, na kubwa tutaendelea kuchukua hatua kuboresha huduma za afya. Hatutaki tufanye vizuri tu kwenye hospitali hizi za kibingwa na bobezi, lakini tunataka kuanzia mpaka chini. Kipaumbele chetu sasa hivi ni ubora wa huduma. Kwa hiyo ni eneo ambalo pia tutalipa msisitizo, na wala msisite kuibua, wala hatutaona aibu. Kuna jambo lolote mmeona wagonjwa wamekaa zaidi ya masaa 5 6, tutumieni tu taarifa, sisi tutachukua hatua na kuzifanyia kazi. Asanteni, Mungu awabariki.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pub, urahisi wa maisha.